Mashambulizi kadhaa yameripotiwa kote Ukraine Ijumaa hii yakisababisha kukatika kwa umeme Kiev na miji mingine kadhaa. Waziri wa nishati wa Kiev, German Galushchenko, alisema miundombinu ya nishati katika sehemu zote za Ukraine imekuwa chini ya shambulizi kubwa. Wahandisi wa nishati wanafanya kazi kupunguza athari mbaya za mashambulizi hayo, aliongeza. Kulingana na ripoti za mitandao ya kijamii, milipuko imesikika Odessa, Ivano-Frankivsk na maeneo mengine. Mashambulizi pia yameripotiwa katika mji wa Batshi, mkoa wa Ivano-Frankivsk, ambako kituo kikuu cha umeme kipo. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kukatika kwa umeme kwa dharura Kiev, Odessa na sehemu nyingine. Katika mkoa wa Ternopil, takriban asilimia 50 ya wakazi kwa sasa hawana umeme, kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo. Wakazi wa mkoa wa Kharkiv wameripoti kuona makombora yakielekea mkoa wa Dnipro, ambako kituo kikubwa cha umeme cha maji cha Ukraine kipo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya taifa, mifumo ya ulinzi wa anga imewashwa katika mkoa wa Lviv unaopakana na Poland. Warsaw imesema jeshi lake la anga limepeleka ndege za kivita juu ya eneo la mpakani kujibu mashambulizi ya makombora ya Urusi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maoni rasmi kuhusu mashambulizi hayo. Shirika la nishati linalomilikiwa na serikali ya Ukraine, Ukrenergo, limeonya kuwa asilimia 50 ya watu wanaweza kukosa umeme Ijumaa hii kutokana na mashambulizi hayo. Mashambulizi yaliyotajwa yamekuja siku mbili baada ya Ukraine kufyatua makombora 6 ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani katika uwanja wa kijeshi karibu na mji wa Taganrog, kusini mwa Urusi, ndani ya eneo linalotambuliwa kimataifa la Urusi. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Moscow, makombora mawili yalitunguliwa na mengine yalielekezwa kwa kutumia mbinu za kielektroniki. Vipande vya makombora vilivyodondoka vilisababisha majeraha kadhaa na uharibifu mdogo wa majengo mawili na magari kadhaa, ilisema. Alhamisi hii, msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, alisema jibu la Urusi kwa shambulizi hilo katika eneo la Taganrog kwa silaha zilizotengenezwa na Magharibi litakuja kwa wakati, kwa namna itakayoamliwa kuwa sahihi, lakini hakika litakuja. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.